Familia hiyo itakuwa inaweza kupata usaidizi na hatimaye kuungana na jamaa wao. Lakini tukiachana na hayo, tume ya IEBC imeidhinisha wagombea kadhaa wa uchaguzi mdogo wa wawakilishi wadi wa Mumbuni Kaskazini, kaunti ya Machakos, ikiwepo ni Misimu Tua wa UDA akiwa ameidhinishwa kupeperusha bendera ya chama hicho. Kumekuwa na malumbano ndani ya Kenya Kwanza baada ya chama cha Maendeleo Chapchap kuweka mgombea wake Harrison Wambua. Chama cha Wiper kitakuwa na Anthony Kisoi ambaye atakuwa anamenyana na wawili hao katika upande wa serikali.
Niko na habari yenu ya kwamba hii kiti ya MCA, it is not about parties. It is not about political leaders. It is not about who is who. The Mumbuni seat, it is about an individual and it is about Mumbuni people.